Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate to entertain and the most important, we always learn.
Inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani
Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning.
Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya
With me Hesbon Kenya, ni wapakulie nini imekuwa ikifanyika during the week, during the weekend, during the week manze, kumekuwa na mambo. Mike Sonko ilibidi tu ameendea son-in-law wake akamshoniaje, uwezi nipigia hivyo dem. Lakini mimi nasema aje, wewe bro, kama relationship haiwork manze, there's no need upige huyo dem, wewe ambie huyo dem aende.
made in Kenya, Mkenya TV.
So karibu sana kwa Mkenya TV Show 254 leo Wednesday morning, wacha tuanze. So Mike Sonko hapo juzi alienda kwa nyumba son-in-law, mtoto wake ambaye jina yake sijui kama huyu ndiye anaitwa Saumu. Alipigia madhake simu akisema like amepigwa na boyfriend, sababu not boyfriend, even the, let's say, I think the husband. Akamwambia ni aje, alimpiga sababu huyu dem alikuwa ameitisha pesa ya breakfast morning, na umse alikuwa amesharudi hiyo morning akamchia dola breakfast, alimchapa maslap. So wacha tusikie venye Mike Sonko alihandle hiyo situation na venye kulienda, si ndio? Haya.
Ako wapi? Kwa nini unapiga mtoto?
Nitampiga ile
Hiyo amefura. Hebu kuja pande hiyo kujibu. Kuja pande hiyo kujibu.
Umenipiga, and then you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha kama mdomo mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Washini. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipiga mtoto? Eh?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupiga.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mko.
Nimwache mwishi kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima la kwanza ona umefurisha mdomo.
Mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Ngoja tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ametakuwa.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo.
So
Tumekosana kidogo boss.
si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akiingia.
Wait, where are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia.
Manze. So yani huyu jamaa analipiwa rent, anasomesha watoto, anafanywa mpaka shopping. Huyu boys manze. Mi nafikiri huyu boys hapo alikosea tu sana sana. Angepiga huyu dem manze, yani wangeelewana. Mi kitu naweza ambia tu hawa wasee, wangeelewana, sorry, wangeelewana tu wakae chini. If kama na feel ni huyu dem amembo sana, angetoka tu aishie, ama angepiga budaki, but kupiga dem siku hizi manze ni ufala. I think ni fiti hata dem, yani kupigana tu na feeling ni ufala, ni ungepiga tu simu elewane, si ndio? After Mike Sonko confronted his son-in-laws for allegedly slapping his daughter twice, Salma Mbuvi, husband boundly told Sonko to fix his car just a moment after the heated exchange. Sonko responded akamwambia ni aje, we kujeni tu home, kuja na watu wenyu home, mimi nitafix gari, gari haina shida manzi.
So wacha tuone hii video akimwambia yeye akuje home. Wacha tusikie.
Rangi. Iko na shida gani? Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisema umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Manze, Sonko ni roho safi. Anamwambia wewe kuja na wazazi wako home. Mi huyu jamaa pia huyu jamaa kwetu serious pia. So let's move on. Kuna story fulani hapa yenye Kenyan workers since being harassed by Chinese employer saying he has forgiven him and he will continue with working. Kuna video fulani hapa ilikuwa ina circulate akimpiga na nini. Huyu msee akawa ana respond akamwambia, amesema like hey, amemsamehea na kazi ako ready kuendelea nayo. So acha tusikize.
Nimemsamehea na nimeachana nayo. Mimi bado nataka nifanye kazi hapa because ndio ilinitoa Busia kukuja kufanya hapa kazi. Next time kama kuna shida aniite tuongee kwa ofisi, then kama kuna shida nitakubali makosa yangu, lakini kwa yote nimemsamehea, sitasikiza maneno ya watu. Pia imeisha hivyo. He's my boss.
Manze unajua kuna job, so mse pia akichujwa job na labda huyu mse pia ako na watoi, watoi watasuffer sana. So ilibidi tu akubali na msamehe na aendelee na job. Nyinyi mnaonaje? Kuna shida hapo ama niaje? So Baringo youth slams height rule at police recruitment. Huyu mse alikuwa anasema like huyu mse wamemnyima hiyo chance sababu yeye ni mfupi. Wacha tusikize venye alikuwa anasema.
Capture that. Toa viatu.
Capture kila kitu.
Toa viatu.
Chukua kila kitu. Mnaninyima height kwa sababu mimi ni mfupi. Watu wangapi ni wafupi kama mimi? Watu wangapi ni wafupi kama mimi na wako kazi? Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS. Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi haiwezi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mi si Mkenya ama nini? Mi si Mkenya kwani? Mi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado. Mbona nyinyi mnakaaje? Mr. Ruto, nitafutie kazi kama uko hapo. Kama unanisikia nitafutie kazi. Si lazima niingie polisi, na hata niweza ingia polisi na nikuwe personal guard yako. Si lazima ikuwe, kwani watu wangapi wako na height kama mimi? Kama mnataka kunitoa kazi, mtoe kila mtu mwenye ako kwa hiyo idara na ako mfupi kama mimi. Si mnasema mimi ni mfupi? Mtoe kila mtu mwenye ako kwa idara na ako mfupi kama mimi. Kama si hivyo, hivyo ndo nitakubali. Hivyo ndo nitakubali, mtoe kila mtu kama mnataka kunitoa mimi. Height inasaidia nini? Kama ni kazi, kwani kazi wanafanya na height ama brain?
Kitambulisho yake.
Kazi watu wanafanya na height ama brain?
Wapi kitambulisho? Wapi mzazi?
Nilienda NYS. Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Mimi ni mtoto wa maskini. Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Nikaambiwa niende NYS. Nikaenda NYS, nika complete my all, nikaenda first stage, nilienda training. Nikamaliza training, nikaenda nation building, nikamaliza nation building, nikaenda class nikafanya ICT. Nikamaliza hiyo class, lakini kazi sipati. Kwani kila siku hapa nini? Mbona kila siku nafanywa hivi? Nimejaribu kazi kila mahali. Mbona kila siku nafanywa hivi?
Napenda sana venye huyu msee ametupigania, si watu wafupi. Kitu imenibamba kwa hiyo video ni huyu msee akiendelea kuongea, kuna msee mwenye alishukisha hiyo kitu ya height mpaka ikamfikia ikamfinya hapo. Sijui mtu alikuwa anamaanisha nini hapo ikamnini. Okay, manze, kumse kama ameenda NYS amefanya hiyo 8 years manze. Manze gava wa consider na wampe kazi manze, wasikue hivyo pia, wasimnyime job manze. Si ndio? Wasimnyime kazi. So, a Kenyan woman in tears after sending his children a bar soap only to discover it contains ugali inside. Ai, Kenya manze, yani mmefika hapo manze.
Imagine, just imagine. Nimetuma watoto sabuni ya White Star.
Sijamuona. Sasa mimi najua kama amelala ama sasa ukiona kama ukiona mtu unajua tu amelala.
Alafu ndani unaona? Unaona? Hii ndio sabuni nimepewa. Imagine ni White Star lakini ndani ni ugali.
Sijamuona sasa nitajua aje kama
Ni ugali, imagine. Imagine shilingi 200 yangu imeenda hivi. Eti ni White Star. Eti ni White Star. Eti ni White Star na ni ugali hata Kenya kama hata uchumi imeenda juu. Hebu imagine. Imagine.
Wasee pia tukue serious. Yaani sahii bwana, lakini mtalieka hapo ugali na yeye pia hakufanya poa manze. So si poa, si poa. So Nairobi City now marks illegal parked vehicles with spray paint instead of clamps. Clamps ni zile zilikuwa zinashika taya. Sasa wana spray gari yako anaiandika, sijui anaiandika aje. Sijui venye wanaiandika, but sasa hii wana spray hiyo kitu kwa kioo, and I don't know kama hii kitu huwa inafutika. I don't know kama huwa inafutika. So hiyo ndio kitu wanafanya. Wana spray gari yako. Wacha tuone.
Leo ni date 13.
So wanaandika remove, alafu wanaandika date yenye umepaka hapo. Manze wamekaa na ujanja. So Judge Ian Mbugua seen blocking government cars heading to wrong side. Kuna gari fulani ilikuwa inaenda wrong side, umse naye alikuwa na hii ndio ilikuwa lane yake, akakuja akaiface kabisa na alikuwa anaisukuma irudi. Kwa acha tuone. Judge Ian alikuanga one of those Coca-Cola Project, si Coca-Cola, Tusker Project Fame. Si Coca-Cola, Tusker Project Fame. Yeye ndiye alikuanga Judge Ian mwenye alikuanga. So tuendelee. Sammy Kioko accompanies his sister Maureen as she traveled to India for further treatment. Sammy Kioko, kumbuka, ni ule msee mwenye bado anasema alifanyia kazi county government ya Machakos na bado haijamlipa. So kuna wasomi I think wame raise do kiasi, ikabidi sister yake alikuwa msick, so ako pale India kwenda kupata treatment. So wacha turudi kwa ile story ya ule Mchinese mwenye alikuwa anapiga ule mzae. So COTU demands the immediately deportation of the Chinese national captured on video assaulting a Kenyan worker. So wamesema huyo Chinese adeportiwa arudi kwao, which is good. Manze tusichukulie tu vitu vingine lightly. Msee anakuja hapo kuanza kutuharass kwa country yetu, which is not good. DJ Debul laugh off claims that he is his partner actress Dora Chege assault him. So anaye akacheka akasema siku hizi unaingia online unapata una trend na hujui kwa nini una trend. So amecheka akisema hiyo story yenye yeye ati kusema ati yeye upigwa na huyu dem yake ni uongo na ni uongo mtupu sana. So East versus West beef hit up as Wakuu Music drops a diss track aimed at Toxic Lyrikali. Wakuu wame diss Toxic Lyrikali, ni kama Toxic Lyrikali anajifanya sana, so ameamua kumtolea diss track. Naweza penda sana kuona venye Toxic Lyrikali ata reply hiyo diss track ama alisemaje, nataka kuona sana. So Ena coach driver who lost his right arm in a road accident appeals to kind-hearted Kenyans for help. Niliona akiongea kwa video fulani akisema alipatanga accident hata hana job, so ina coach imekuwa ikimuignore, ikimzungusha for 1 year. Saa hii akaenda hapo TikTok akasema anataka saidiwe, na niliacha watu wakisema wanaenda kuoccupy ina coach iko all offices. Tuendelee mbele. President Samia Suluhu appoints daughter to cabinet position. Huyu mama ameita mtoto wake manzee akuwe kwa cabinet, which is good. To me. Unajua pia ukiwa hapo kama mtu wenye wa familia na job utaduaje? Si unamuita? But I think angemuita saa hii, angetungoja kutulie kidogo ndiye amuite. Kwa hiyo story ya Samia Suluhu I think ndio tumesuluhisha content ya leo.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka.
Hizo ndio nimekuwa nazo kutoka kwa Mkenya TV Show 254.
Kaa huko unafaa ujue sahi form ni, yeah.
Until we meet again next Wednesday ama Saturday inshallah. Kwa majina naitwa Hesbon Mkenya. Shukran for tuning in to Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday. God bless sana na mkuwe na Wednesday fiti isiyokuwa na bugdha.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sahi form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.